Sasa tuelekee kwenye kaunti ya Kakamega ambapo idadi ya wanafunzi wa shule ya wasichana ya St. Teresa Eregi kaunti ya Kakamega ambao wamelazwa kutokana na ugonjwa usiojulikana imeongezeka na kufikia 100 na zaidi. Hii ni baada ya wanafunzi wengine 42 kukimbizwa hospitalini asubuhi ya leo. Wanafunzi hao wanalalamika kwamba wanapata udhaifu kwenye viungo na hawawezi kusimama, ila hamna maumivu yoyote wanayohisi. Tayari maafisa wa afya kutoka serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti wamefika shuleni humo kuasisi hali. Awali baadhi ya wazazi walifika shuleni wakimkaripia mwalimu mkuu kwa kile walichosema ni kuwa kuficha ukweli wa mambo kuhusu hali ya afya ya wanao. Tujiunge moja kwa moja na mwanahabari wetu Zakias Mwasame kutoka kule, naelezwa sasa wanatoa taarifa. Wacha tuisikize.
So my assistant nilitumia simu. Ile message ya fees nilipeana simu. So nilikuwa na swali, as you are engaging sisi kwamba tuache watoto na mimi wangu alikuwa nyumbani. Hii hawa experts wataenda kupima wale tulikuwa nao kwa nyumba.
Okay, nitajibu namna hii. Ile
Sababu principal wetu tunataka tumuone kama ako mgonjwa, tutakuwa mmetupatia apology.
okay. Principal mtamuona. Mtamuona. Acha nijibu ile swali ya yule mzee. Na hiyo swali inahusu sisi wote, si ndio? Alisema kuna mtoto ambaye ako nyumbani. Okay? Tuko hapa, huyu bwana alikuwa anaongea hapa, Bwana Olaka. Yeye ni mtu ambaye anaelewa maneno tunaita disease surveillance. Huyo mtoto nataka niletee jina yake na tutaanza kupima wale wote wako nyumbani. Sasa tutachanganya aje? Sasa akija nyumbani atapima wale ambao wako nyumbani? Mnaweza atapima nini? Yeah?
Kwa hivyo hata sisi tumekuwa nao watoto hapa tupimwe pia.
Unajua hatujajua kama ni ugonjwa wa kuambukiza mpaka saa hii. Hatujajua. Tukishajua tutafika huku.
Sawa sawa, wacha aongee dakika moja tu.
Na unajua hatuelewani. Tunasema iko ugonjwa mara mbili, ya kuambukiza na ile ya kutokuambukiza. Saa hii bado hatujatofautisha ni gani. Ndio tumeomba mtupatie nafasi tutofautishe. Madamu,
Excuse me, sir.
tupatie muda, tutatoka na majibu.
Excuse me, sir.
Okay? Okay. Yes.
Tumekusikia vizuri.
Yeah.
Sasa unajua hatuwezi assume ni ya kuambukiza ama si ya kuambukiza. We don't know yet. Sasa sisi tumemingle na watoto hapa. So don't you think we should be quarantined? Tupimwe. This it makes sense.
Wacha nikujibu. Unajua ugonjwa yoyote hata ukienda kwa hospitali unaenda huko ndio daktari abainishe ni ugonjwa gani, na akigundua kama ni ya kuambukiza kama TB, huwa nakuuliza ulete wale ambao walikuwa nyumbani na wewe wafanye nini? Wapimwe. Utakuwa unafanya namna hiyo mzee, unafanya namna hatufanyi?
Ni kweli?
Ni ukweli. So tupatie muda tubainishe.
Na ni kesho.
Ambia list iko hapa.
Sio mbali.
Okay?
List yao.
Na kesho hii. Okay?
Mtazamaji, ni usimamizi wa shule hiyo ambao wanajaribu kuwaelezea wazazi ni kipi ambacho kinafanyika, lakini hapo awali wazazi waliteta sana. Hebu tuwasikize.
Ingawaje walimu wanafunikia hiyo mambo, lakini sisi tumekataa kama wazazi. Tunataka tuonane na watoto wenyewe. Watoto wametuitia watoto kama 10 hivi, wangu akiweko mmoja. Wanasema watoto wengine wamewekwa mahali 40 hapa ndani saa hii kwa pamoja, ni wagonjwa hawajatolewa. Mwingine hata saa hii tunapoongea hapa anaombewa na pastor hapa, anasikia anaanza kusikia miguu ikitetemeka. So tunashindwa ni kwa nini wanakaa na watoto hapa na watoto ni wagonjwa kutopeleka hospitalini tu. Mzazi amekuja hapa saa 1 mpaka saa hii bado amekaa anangoja aitiwe mtoto. Mara wanasema tu andikiza na mtoto aitwi.
Mambo ya hii shule tumeiongelea kwa muda. Hata watoto kama wanagonjeka, tumai kuja hapa, tulikuwa na maji chafu hapa, Tukakuwa na mambo mengi mawili matatu. MCA wetu wa hii area akakujaka hapa akadharauliwa kama kiongozi, hakuchukuliwa kama kiongozi.
Hata hako sahi.
Sisi wakaaji wa hapa tunaona problem kama watoto wanakonjeka hivi. Shida ya kwanza, mzazi kama amekuja anakuja kuona mtoto anatakana welcome kama mzazi mwenye amekuja kuona mtoto wake, lakini principal hana heshima.